Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ujumbe wa Mufti kwa Waislamu na kwa Watanzania wote kwa ujumla katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kuweza kutufikia siku ya uchaguzi mkuu hali ya kuwa tuko katika salama na amani. Ujumbe wangu wa kwanza ni swala la amani. Amani ndio kitu kikubwa sana ambacho kinahitajika katika umma huu, na mafunzo yetu ya Uislamu ambayo yanawaenea watu wote, sio Waislamu peke yake na wasiokuwa Waislamu pia. Kutunza amani ni jambo la wajibu, wala sio jambo la khiari. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa Watanzania kwa ujumla, wakiwemo Waislamu na wasiokuwa Waislamu na wananchi wote, tuitunze amani tuliyokuwa nayo ambayo tumepambwa na Mwenyezi Mungu na amani hiyo, na tumeweza kupata sifa kubwa na fahari kubwa katika ulimwengu mzima kwa sababu ya sifa hii nzuri ya amani. Unapopewa neema unatakiwa uichunge na uilinde. Kuiharibu neema ni makosa makubwa sana ambayo unastahiki kutiwa adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kuiharibu neema hiyo. Na amani ni kitu kinachohitaji kuhifadhiwa sana. Tumekifananisha siku zote sawa sawa na yai ambalo mtu akiliangusha chini, hapana shaka yai litavunjika na si rahisi kuweza kulirudisha katika hali yake, ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo tusikubali kupitishwa katika viashiria vya aina yoyote vinavyoweza kuvunja amani tuliyokuwa nayo, viwe viashiria hivyo ni vya maneno au viwe viashiria hivyo ni vya vitendo au viwe viashiria hivyo ni vya ishara tu. Tusikubali kuvipokea na kushikamana navyo. Pia tusikubali kujiingiza katika maangamivu, kwa sababu tunapovunja amani tukaiwacha nchi isiwe na utuvu, iwe haiwezi kukalika, maana yake tumevunja hata amri ya Mwenyezi Mungu aliyosema msiingize mikono yenu kwenye maangamivu, kama alivyoeleza mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya 165, kipande hiki anasema Mwenyezi Mungu, msiingize mikono yenu katika maangamivu, msijiangamize. Na akasema tena katika Surati Nisa aya 29 akasema msijiue wenyewe, hakika Mwenyezi Mungu awe mwenye huruma zaidi na nyinyi. Haturuhusiwi na Mwenyezi Mungu kujiangamiza au kujiua wenyewe. Kwa hiyo basi amani iwe ndiyo dira yetu na ndiyo njia yetu ya kuweza kutunza utuvu katika nchi yetu. Lakini hapo tutazame vile vile mifano iliyokuwa hai katika nchi ambazo kumevunjika amani. Wana raha gani wanaoipata watu wa mahala hapo? Hapana shaka kwamba tumeshuhudia sote katika ulimwengu nchi ambazo zimevunjikiwa ni amani, kumekuwa na matatizo makubwa, kumesababisha watu wengi kuangamia, roho nyingi kutoweka na hatimaye kupata tabu watu wasiokuwa na hatia, na watakao kuwa wamepata taabu zaidi baada ya kuvunjika amani mahala itakuwa ni wazazi wetu, babu zetu, wazee wetu, mama zetu, shangazi zetu, watoto wetu, watu wadogo, wote watapata taabu. Lakini vile vile itakuwa tumevunja miundombinu ambayo ni muhimu iliyoko katika nchi. Lakini vile vile itakuwa Tumejiingiza katika ufakiri na umaskini ambao hauna haja. Kwa hiyo ni juu yetu kama wananchi wa Tanzania, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kutunza amani tuliyokuwa nayo. Na katika jumla ya mambo ambayo yanaweza kusababisha amani tukaitunza vizuri ni kuhakikisha kwamba tunajenga uzalendo katika nyoyo zetu, tunapenda nchi yetu, tunajaribu kuzuia kila aina ya vurugu itakayokutuondoshea sisi sifa ya uzalendo. Kukosa uzalendo katika upande wa dini ni kukosa imani, na kukosa imani ni kuwa nje ya dini, na kuwa nje ya dini malipo yake ni Mwenyezi Mungu kuadhibu na kukutayarishia makazi mabaya ya moto wa Jahannam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na adhabu hiyo. Lakini katika tabia nzuri katika Uislamu na katika dini zote ni kupenda nchi yako, kupenda mji wako, kupenda familia yako, kupenda rafiki zako, kupenda majirani zako na kuwapenda wenzako, watu wa aina zote na wa dini zote. Na katika jumla vile vile ya mambo yenye kutunza amani mahala husika, na mimi nasemea katika nchi yetu ya Tanzania, ni kujenga tabia na silka ya kuheshimiana. Lazima kila mmoja aijue nafasi yake ili aweze kumheshimu anayehusika kuheshimiwa. Ikiwa ni mkubwa wako kama kaka yako mathala, au kama baba yako, mtu aliyekuzidi kwa umri au aliyekuzidi kwa daraja, unatakiwa lazima umheshimu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sana maneno hayo, tunayazungumza kwa ufupi tu. Kuna maneno aliyozungumza Mtume nayazungumza katika lugha ya Kiswahili. Amesema Mtume, wawekeni watu katika daraja zao, kila mmoja aheshimiwe na apewe nafasi aliyokuwa nayo, asibezwe, asidharauliwe, asiwekwe katika nafasi ambayo hahusiki kuwekwa. Hayo ni katika jumla ya mambo yanayotengeneza amani na utuvu katika nchi na katika mji au mahala husika. Na kuheshimiana, amekusema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo naifasiri kwa Kiswahili, amesema nyenyekeaneni mpaka asitokee mwingine kumdhulumu mwingine au akajifakharisha mwingine juu ya mwingine. Nyenyekeaneni, heshimianeni, kila mmoja ampe heshima mwenzake kwa mujibu wa ile daraja alionayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha namna ya kuheshimiana. Nini tafsiri yake? Tafsiri yake ni kwamba kama huwezi kumheshimu walio juu yako, maana yake umevunja utaratibu na mafunzo ya dini, na ukivunja mafunzo ya dini, maana yake wewe ni mtu usiyekuwa na dini. Na mtu kama huna dini, maana yake huna uungwana, huna murwa, huna busara. Lazima mtu uwe na dini, na kama una dini, dini yasemaje kwani? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nyenyekeaneni mpaka asifanye vibaya yoyote juu ya yoyote. Lakini katika jumla ya mambo ambayo vile vile yanatunza amani ambayo tunaizungumza hapa ni kuthubutu, kujidhibiti na kujizuia kupokea fikra chafu, ziwe ndani ya nchi au nje ya nchi, ziwe zinaletwa na mtu aliye karibu na wewe au aliye mbali na wewe. Muda kuwa fikra hizo hazina mwongozo wa sawasawa, haifai kwako wewe kuzichukua na kuzifanyia kazi. Na Uislamu umetufundisha namna ya kufanya jambo baada ya kufikiri. Kuna na maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema katika hadithi ambayo naifasiri kwa Kiswahili, anasema unapotaka kufanya jambo fikiria mwisho wake. Ukitaka kufanya jambo tu fikiria matokeo ya jambo lile ambalo unataka kulifanya. Likiwa jambo lile ni zuri, haya fanya. Lakini likiwa jambo lile litaleta matokeo mabaya, Mtume anasema usishikamane na fikra hizo, liache jambo hilo, maanake halina maslaha kwako wewe wala katika jamii. Hayo ni katika mambo yanayoweza kuleta amani katika nchi yetu. Lakini vile vile mambo ambayo yanaweza kuleta amani ni mengi, twadokoa machache tu katika hayo kama ishara juu ya hayo mengine. Mimbabi liktifaa, ukizungumza neno moja linatoshelezea mengine. Anasema jambo la kutishana, kutiana hofu, kutiana wasiwasi, kuwakefya kefya watu wengine, kuwafanya wasiwe na raha, kana kwamba kuna jambo kubwa sana litatokea, na hali ya kuwa mambo yote haya ni mambo ya kawaida na yako siku zote. Uislamu na dini zote zimekataa mambo ya namna hiyo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema si halali kwa Muislamu kumtisha mwenzake, yani si halali kwa mtu kumtisha mwenzake kwa namna yote ile ya kitisho, kwa sababu swala la kutisha ni jambo baya, swala la kumtia hofu mtu mwingine ni jambo baya. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati al-Baqara aya 155 ameeleza katika jumla ya mtihani ni kuwa na hofu, pale aliposema tutawatia mtihani nyinyi, tutawatia katika majaribio kama vile hofu, wasiwasi. Imeitwa hofu na wasiwasi kuwa ni mtihani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na Uislamu kwa ujumla na dini zote, mafunzo yake ni kukataa kutiana wasiwasi, kutiana hofu. Natakiwa tutiane nguvu na tutiane maneno ya mahaba na ya mapenzi. Katika jumla ya mambo ambayo yanaweza kutengeneza mshikamano na amani iliyopo ni kujenga umoja. Umoja baina yetu kama Watanzania, tukatengeneza mshikamano, umoja na kujenga mapenzi baina yetu. Hayo yatajenga vile vile namna ya kuilinda amani, na hayo yanakusanywa na kitu kinachoitwa makarimul akhlaq au tabia njema. Mtu katika maisha yake anatakiwa kila siku atengeneze utaratibu wa kujipamba na tabia njema. Na tabia kwa kawaida ni jambo linalotengenezeka, ni jambo linaloweza kumfanya mtu kama alikuwa na tabia mbaya akaweza kubadilika kuja katika tabia nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye katika kulingania dini alieleza maneno marefu, lakini ufupi wa maneno alisema, mimi nimeletwa katika huu ulimwengu kwa ajili ya kukamilisha kujenga tabia njema kwa walimwengu, kwa sababu tabia njema ndizo zitakazowapelekea watu kuweza kujitambua na kulinda hata amani na utuvu mahala husika. Ujumbe wangu kwa leo katika kipindi hiki kigumu ambacho tunaelekea katika uchaguzi mkuu, tuwe watulivu, tusimame katika kuangalia maslaha ya nchi kwa kuimarisha amani na utuvu, kwa kunasihiana si wenyewe kwa wenyewe, kwa kujaribu kumtuza yule mtu ambaye twamuona anakwenda kinyume na utaratibu uliopo au anatambuka na kuvuka tabia ambazo si nzuri, hazikubaliki katika jamii, ili kuweza kuilinda na kuhifadhi amani tuliyokuwa nayo. Tusiruhusu upepo mbaya kupenya, ima kwa maneno yetu au kwa vitendo vyetu au kama nilivyosema hata kwa ishara, ukavuruga hali nzuri tuliyokuwa nayo ambayo kuijenga kwake imechukua muda mrefu mpaka hapa tulipo, na ndio maana tuna sifa nzuri kwa wenzetu wa nchi nyingine. Kama tulivyosema, tukiachia upepo mbaya kuenea, tutasababisha watu wengine kupata taabu, na tukiwemo na sisi wenyewe. Na hata watu wa dini hawawezi kufanya mambo yao ya kidini vizuri, hawawezi kufanya ibada zao vizuri, hawawezi kupata muda wa kunasihiana, wa kutoleana mawaidha, wa kutoleana mahubiri. Lakini pia taifa, watu hawawezi kufanya jambo linalohusiana na uchumi, tukapata maendeleo katika nchi yetu, na uchumi tulionao unaweza ukavurugika kwa mara moja, na baadaye watu watakapojaribu kutazama kwamba vurugu ambazo tumezianzisha zimeleta maslahi gani, kila mmoja atapata jawabu kwamba Watu walifanya jambo ambalo silo lililotufikisha mahala kama hapa. Nataka kuwanasihi watu kwamba si uhodari kuleta ufisadi na uharibifu katika nchi, si uhodari, na wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatamwacha mtu mwenye kufanya uharibifu. Hana tabia ya kumwacha, kwa sababu atakuwa ameharibu mali, na kuharibu mali ni dhulma. Atakuwa ameharibu miji, kuvunja miundombinu ya nchi au ya miji ni dhulma. Atasababisha vifo na maangamivu kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo yote yanahesabiwa kama madhambi makubwa na dhulma kubwa. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Surati Al-Qiyama aya 35, hivi anadhani mtu atawachwa bure bure asiulizwe juu ya mambo mabaya aliyoyafanya? Ameleta dhulma, akasababisha miundombinu ikaharibika, ameleta dhulma, miji imechafuka, ameleta dhulma, watu wamekufa, ameleta dhulma, watu wamekuwa maskini. Mungu amwangalie tu kisha amsifu, amwone ni mtu bora. Mungu hana kanuni hiyo, na Mungu hana utaratibu huo. Atakwenda kumuuliza siku ya Kiyama na atamwadhibu adhabu ya kwanza hapa duniani, na atakwenda kumwadhibu adhabu kali kesho akhera. Ndugu zanguni mnaonitazama hapa katika kipindi hiki kifupi cha ujumbe wa Mufti, naomba tutengeneze utaratibu wa kuilinda amani tulionayo, na tujenge busara, tujenge hikma. Na hikma nini? Hikma ni kupatia mtu katika maneno yake na katika vitendo vyake, na akaleta maslaha katika jambo linalohitajika. Kwa hiyo tujenge heshima, tujenge busara, tujenge hikma, lakini tujitokeze katika siku itakapofika ya uchaguzi kwenda kupiga kura, ili tuweze kuwachagua viongozi tunaowataka sisi, ambao kwamba wenye busara, wenye hikma, tunaoona watatusaidia katika kutuletea maendeleo katika nchi yetu. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie amani iweze kudumu na iweze kutulia katika nchi yetu, tuendelee na sifa yetu hii ya amani na utuvu, na tujalie nchi yetu iweze kupata baraka ya aina mbalimbali. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu ajalie serikali yetu iweze kutuendesha vizuri na wenye kuiendesha serikali yetu. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.